Ndani ya ukanda wa gesi ufuta na korosho ni mwinjilisti Fortunatus Lata nikiwa Mtwara, Tanzania. Leo nataka nikwambie kitu kimoja kwa habari ya pando lililopandwa nje na utaratibu wa Mungu. Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 13, Biblia inasema kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Haya ni maneno ambayo yameandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, na mtamkaji ni Yesu mwenyewe akiwaambia wanafunzi. Alikuwa akiwafundisha kwa habari ya unajisi. Baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamtia mtu unajisi, yani kuonekana asiyefaa, kuonekana hafai, wahovyo. Yesu akawaambia vile. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha kuna vitu ambavyo Mungu havipandi ila vinakuwa kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akawa na tabia au elementi fulani ambazo Mungu hajaziweka. Ndiyo maana Yesu anasema kila pando au kila kilichomea nje na utaratibu wa Mungu hakika kitang'olewa na kitaondolewa. Baadhi ya vitu unaweza ukashangaa kwenye maisha ya watu, mwingine unakutana na tabia mbaya, ana kiburi, hana heshima, hana nidhamu. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu baada ya kumuumba mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 alisema kila kitu ni chema. Alitengeneza mtu mwenye asili ya wema kabisa. Baada pengine ya kusikiliza mambo mengine kutoka upande wa pili, mtu anaanza kuharibika, kupandishwa cheo, mtu anaanza kuharibika, madaraka kumlevya, mtu anaanza kuharibika. Ndio maana kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 33 Biblia inasema kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kumbe tabia njema ina uwezo wa kuondoka, ina uwezo wa kuhamishika pale unaposikiliza mazungumzo mabaya, unapokuwa na kampani ya watu ambao wanaweza wakaongea mambo ya hovyo na wewe unakopi vile vile. Kwa hiyo ile tabia mbaya inaingizwa kumbe kutokana na maneno yanayotamkwa kule. Kumbe tabia ya maneno ni kuumba kitu. Kwa hiyo maneno ya kiumba sasa unakuwa tofauti. Mwanzo ulikuwa mzuri, hatimaye unaendana na yale maneno kila ambacho yamekiumba. Kwa hiyo Yesu yupo kwa ajili ya kubadilisha hicho kitu. Kwa hiyo ukimpokea Yesu, moja ya kazi ya kwanza kabisa anakufanya kuwa mpya, anakubadilishia tabia. Akiingia anafanya kazi ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kumshepu mtu, kumtoa katika hali ya kuwa na dhambi ya ubaya au kitambi cha ubaya, anakuwa na kitambi cha wema. Kwa hiyo ukimpokea Yesu, kumbe unakuwa msafi. Hata ile tabia mbaya, kwa sababu ya mazungumzo mabaya ulioshiriki pengine kwa wazee, kwa vijana au kwa wamama uliokuwa nao katika kampani, uliokuwa nao katika safari, yanaisha moja kwa moja, kwa sababu Yesu ni jibu la yote baada ya kuleta wokovu kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Ndiyo Fortunatus Lata, Mtwara, Tanzania, kanda wa gesi ufuta na korosho, injili kila pahala. Amen.